John Ikechukwu Okafor maarufu kama Mr. Ibu aliyezaliwa Oktoba 17 mwaka 1961 na kufariki Machi 2 mwaka 2024. Alikuwa mwigizaji na mcheshi kutoka nchini Nigeria. Alionekana katika zaidi ya filamu 200 za Nollywood zikiwemo zile za mfululizo wa Mr. Ibu. John Ikechukwu Okafor alizaliwa tarehe 17 Oktoba mwaka 1961. Alikuwa kutoka Omuneku katika eneo la zamani la mashariki mwa Nigeria, sasa katika Nkanu Magharibi LGA, jimbo la Enugu. Baada ya shule ya msingi na kifo cha babake mwaka wa 1974, Okafor alihamia Sapele ili kukaa na kaka yake. Huko Sapele alifanya kazi za hali ya chini ili aweze kujipeleka shuleni na kutegemeza familia yake. Kisha akafanya kazi kama kinyozi, akajitosa katika upigaji picha na pia alifanya kazi katika kampuni iliyotengeneza kreti. Baada ya shule ya sekondari alipokelewa katika chuo cha elimu Yola, lakini akajiondoa kwa sababu ya matatizo ya kifedha. Baadaye alijiandikisha katika Institute of Management and Technology IMT Enugu. Okafor aliigiza katika zaidi ya filamu 200 Nollywood ikijumuisha Mr. Ibu and His Son, Coffin Producers, Husband Suppliers, International Players, Mr. Ibu in London ya mwaka 2005, Police Recruit ya mwaka 2003, Nine Wives ya mwaka 2005, Ibu in Prison ya mwaka 2006 na Kezia ya mwaka 2007. Okafor alijulikana kama Borat wa Nigeria na mwaka wa 2012 alielezea ushoga huko Nollywood kama sawa na virusi akisema, ikiwa kuna njia yeyote katika ulimwengu huu ambayo watu wanaweza kuwafanya kukomesha au kuua, tafadhali fanya hivyo. Okafor pia alijitosa kwenye muziki kwa muda mfupi. Mnamo tarehe 15 Oktoba mwaka 2020 alitoa nyimbo zake zilizoitwa This Girl na Do You Know. Mnamo Oktoba mwaka 2023, Okafor alifichua kwamba alikuwa akisumbuliwa na maradhi ambayo alitishia kulazimishwa kukatwa mguu wake mmoja. Alisema aliguswa na tatizo hilo alipokuwa kwenye seti ya filamu na waigizaji wengine wa Nollywood. Alitoa wito kwa mashabiki wake wa umma kwa maombi ya usaidizi wa kifedha ili kufidia bili zake za matibabu. Pia alishare video yake akiwa amelala katika kitanda cha hospitali akieleza hofu yake ya kupoteza mguu wake.
Hello, my name is John Ikechukwu Okafor, Mr. Ibu. I have been down for so many weeks. All I am hoping is your prayers and assistance. I've been in the hospital since as I speak to you. I'm still lying down in the hospital. The medical director of this hospital said the best solution is, in case his new idea didn't work, the best idea is to cut off my leg. Just see me. If they cut off my leg, where will I go to? Where will I go to? Where do I go from here? Please, please, be on the prayers for me. Talk to God Almighty. I don't want my leg to be cut off. Please. Thank you so much. God bless you.
Abubakar Bukola Saraki Foundation ambayo ilianzishwa na aliyekuwa rais wa Seneti ya Nigeria ililipa gharama zote za matibabu za Okafor kufikia tarehe 18 Oktoba mwaka 2023. Taasisi hiyo pia ilisema kuwa Okafor bado alihitaji usaidizi mwingi wa kifedha ili kumwezesha kulazwa hospitalini na kwa ajili ya matibabu, kusafiri kwake nje ya nchi kwa ajili ya matibabu zaidi. Mnamo Novemba mwaka 2023, Okafor alikatwa mguu baada ya kuugua ugonjwa uliohitaji kufanyiwa upasuaji mara 7. Familia yake ilisema kukatwa kwa kiungo kulifanyika ili kumweka hai na kuongeza nafasi zake za kupona. Okafor alifariki katika hospitali ya Evercare huko Lagos tarehe 2 Machi mwaka 2024 akiwa na umri wa miaka 62 kutokana na mshtuko wa moyo. Maisha binafsi ya Okafor. Kabla ya taaluma ya uigizaji, Okafor alikuwa mwanamasumbwi, mkufunzi wa kandanda na mtaalamu wa karate. Alioa mara mbili katika maisha yake. Ana zaidi ya watoto 10, mmoja wao ambaye anajulikana kuwa alikufa.
Mwanawe Danieli na bintiye wa kulea Jasmini walishtakiwa kwa kudukua simu ya Okafor na kumwibia dola 60,700. Walikamatwa Januari 2024. Kufuatia kifo cha Okafor, Jasmini alibadilisha jina la akaunti yake ya wafuasi milioni TikTok kwa jina lake na kufuta video zote ambazo hazikumshirikisha. Haya ni machache miongoni mwa yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalaiki, kukomenti na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kutazama Suka TV.